Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa khalqahu atwara وصرفهم كيفما شاء عزة واقتدارا. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه وأستغفره. أراد ما العباد فاعلوه، ولو أصمهم لما خالفوه، ولو شاء أن يطيعوه جميعا لأطاعوه. تعاليت رب الناس عن قول من دعا سواك إلها أنت أعلى وأمجد. لك الخلق والنماء والأمر كله، فإياك نستهدي وإياك نعبد. وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliwaumba binadamu kutoka kwa awamu kwenda nyingine. Na msifu Allah na mtukuza Mwenyezi Mungu ambaye aliweka mambo yatembee katika utaratibu anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lile atataka litakuwepo, lile ambalo halitaki haliwi. Ndugu zangu Waislamu, namsifu kwa mara nyingine, pia namtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu uko mbali na kauli za washirikina ya kuwa una mwingine msaidizi. Mwenyezi Mungu uliumba, Mwenyezi Mungu ibada zote wewe ndio unastahiki kuabudiwa, na kwako tutarejea Rabbul Izzati wal Jalal. Imani moja, Muhammad ibn Abdullah ni mja wako, pia mjumbe wako, mtume wa Uislamu, mbora wa viumbe. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Ndugu zangu, nakuhusieni pia nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tadarrau biha shiddatan wa rakhaa, saraan wa dharraa, waamuru biha awqatakum sabahan wa masaa. Mwokopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mjalie kumwokopa Allah ndiyo ngao yenu itakuziwieni kuingia katika moto wa Jahannama. Mwokopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mkiwa na faraja. Mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa katika mitihani. Mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, kwani kumwokopa Allah ndio ufunguo pekee utakufikisheni katika ufalme wake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anazungumza, tutawaokoa waliopata ucha Mungu na wale ambao hawakupata ucha Mungu watakaa motoni wakipiga goti. Waislamu watukufu, laqad istaqbala almuslimuna fi jamii almashariqi alardi wa magharibiha, Waislamu wote mashariki na magharibi walishaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi faradallahu siyamahu ala khairi khalqihi wa sayyidihim Muhammad ibn Abdullah, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifaradhisha saumu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mbora wa viumbe. Thumma mazala sallallahu alayhi wasallam yasumuhu hatta wafati, thumma samahu almuslimuna min ba'di. Fa'adhamu ma yaqau fi hadha ash-shahr huwa siyamu dhalikum ash-shahr atfan ala salati almuqarrarati fi alhayati kulliha, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia ipatikane saumu ambayo saumu alifaradhisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume akaisaumu na pia maswahaba zake wakaja kuisaumu hiyo saumu baada ya mtume kuondoka dunia. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akawa ameisaumu ala wajhin akmal. Kubwa linalopatikana katika huyu mwezi ni saumu, pasina kusahau swala ambazo zimefaradhishwa katika uhai wa binadamu wote. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inni ma'akum la in aqamtumus salah. Mwenyezi Mungu anasema niko pamoja nanyi, lakini kwa sharti muwe mnasimamisha sala. Waislamu watukufu, nada Allahu ibadahu nidaa karama la nidaa alama, faqala tabarakat asma'uhu wa jalla thana'uhu ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu amewaita walimwengu wote kwa wito wa kuwainua, na ndani ya walimwengu, ndani ya Waislamu kuna waongo, Ndani ya Waislamu kuna wale ambao waliomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wote Mwenyezi Mungu aliweka pembeni yote, akawaita kwa sifa moja na cheo kimoja: enyi mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmefaradhishiwa swaumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tumefaradhishiwa saumu, akajibu swali lako wewe Muislamu, limadha la'allakum tattaqun, ili mpate ucha Mungu. Tukiupata Mwenyezi Mungu akajibu lingine, thumma nunaji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithia, mkisha upata ucha Mungu tutawaokoa ucha Mungu katika moto wa Jahannama, na wale ambao hawakupata ucha Mungu watakaa ndani ya huyo moto wa Jahannama. Siyamu shahri Ramadan ahadu arkani lislami lidham, kusaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja katika nguzo za Kiislamu kubwa kubwa. La yutasawaru abadan min muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah thumma ya'madu ila fitrihi min ghairi udhrin la safarin wala marad. Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani kusaumu ni moja katika nguzo zetu. Haiingii kiakili kamwe ya kwamba inawezekana apatikane mtu ambaye aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala asaumu kisha yeye akala mchana na ilhali hana nyudhuru za Uislamu na sheria kama maradhi na safari. Ibadallah, antum tuadunahu rukna min arkani dinikum wa hadiyan min hadi nabiyikum wa antum fi dhalika fi almaqami alawwal tastajibuna li amri Allah wastijabatu almu'mini li amri Allah huwa unwan alfalah wa tariqu an-najah wa biha yafuzu almu'minu fi dinihi wa barzakhihi wa ukhra. Waislamu nyote mnafahamu ya kuwa mnakuwa mmetekeleza moja katika amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mmesimamisha nguzo katika nguzo kubwa kubwa za Uislamu, na mnakuwa mmeuitika wito alioita Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuitika wito ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuita ni moja katika unwani ya kuwa binadamu amefaulu, na ni njia ya kumpeleka katika ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyie kabisa kutaka hilo ni kwamba mnalenga kufika katika ridha zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu waumini, kufikia katika ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutekeleza amri zake, na nyie mmekuwa katika hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibuni na atakupokeleeni ibada zenu. Abdallah, innaka lan tasuma akmala min wajhi nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mja wa Allah, hakuna hata siku moja utasaumu saumu yako imfikie Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam jinsi alivyofunga. Yeye ndiyo alikuwa namba moja katika kufunga. Kwa hiyo ili upatie, utamfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam jinsi alivyofunga. Tasahara nabiyukum sallallahu alayhi wasallama qariban jiddan min salati alfajri thumma qala tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alionekana kila daku karibu sana na swala ya alfajiri, kisha akawaamrisha Waislamu wote kuleni daku, kwa sababu katika kula daku kunapatikana baraka. Aftara nabiyukum sallallahu alayhi wasallam ala rutabat fa in lam yajid fatamarat fa in lam yajid hasa hasawati min ma thumma qama wa fazia ila salah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alionekana anakula futari kabla hajaswali. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akatumia tende ambazo zilikuwa ni laini, alivyozikosa akatumia tende kavu, alivyokosa tende kavu akanywa maji. Ikawa ndio utaratibu tumeachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kisha akawaelekea Waislamu akawaambia, Mwenyezi Mungu ametoa amri kutoka mbinguni, anatoa mafunzo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala akisema, ahabu ibadi ajaluhum fitra, waja wangu ambao nawapenda zaidi ni wale ambao wanakula futari kisha wanakwenda kuswali. Itakuwa si vyema na kukosea utaratibu alokuja nao Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini, ionekane Muislamu ameswali kabla hajafuturu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alianza kufuturu kisha akenda kwenye swala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu waumini, laqad iqtarana shahru Ramadan bihadathaini adhimaini mubarakain huma yawmu badrin yawmul furqan Wa yaumu fathi Makkata yaumu uluwi sha'n. Mwezi mtukufu wa Ramadhani yalipatikana mambo makubwa ndani ya Uislamu, ndani ya historia yalipatikana mambo makubwa. Mwenyezi Mungu akajalia yapatikane ndani ya huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kharaja nabiyukum sallallahu alayhi wasallama inma fil asli yuridu lir. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama asili alitoka kwake kwa malengo yapi? Anakwenda kupigana vita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini mwenyewe hajui kuwa leo atapigana tarehe 17 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilikuwa ni tarehe 17 na tarehe 20, ni siku mbili ndani ya historia ya Kiislamu hazitosahaulika kabisa. Ni siku mbili kubwa sisi kwetu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazitaja moja kwa moja akisema Yaumul Furqan, ni siku ya haki na batili ziliachanishwa naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaumu fathi Makkah yaumu uluwi sha'n, na ni siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliufungua mji wa Makka. Siku neno kalimatu tauhidi lilikuwa juu kwa kila mtu ambaye anautaka Uislamu na yule ambaye hautaki Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatoka nyumbani kwake, inama fil asli yuridu al-ir, thumma kharajat quraish tantasiru liqafilatiha thumma qaddama Allahu wa akhar liyatahaqqaqa ma yuriduhu tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyotoka nyumbani, malengo anataka kuuvamia msafara wa Makuraishi, kwa maana Makuraishi walipora vyake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pia sio kwamba viliporewa vyake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, na wote Waislamu walichukuliwa vyao huko Maka, wakakimbizwa, wakawa wametoka katika mji wa Maka. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda kuwavunja iktisada na uchumi, kwa sababu msafara wao unatoka Shamu unapita Madina kisha uende Maka. Mtume akawa ameuziwia msafara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndo lengo linamtoa nyumbani. Alivyofika huko na Makureishi wakazipata habari ya kwamba anatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, malengo ni kuuziwia msafara na kuchukua vyote ambavyo mnavyo nyie katika huyo msafara. Makureishi wakalituma jeshi lao ambalo lina zana nzito nzito na majeshi wamepindukia idadi, huku wanakuja kumweka adabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hasaba mazaimi. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Badri akakuta tayari msafara umeshakuwa pembeni kabisa. Abu Sufyani alitambua ya kuwa mtume anatoka na yeye ndio anauongoza msafara, akawa amegeuza njia akaelekea barabara nyingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akautazama msafara bado hajaupata, anataka kurudi nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akazipata habari ya kuwa Makuraishi wanatoka Makka wanakuja Madina, wanakuja Badri, awekwe adabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, iwe ni tadhkiratan wa tayaha udhunu waiya, kwa sikio lenye kutaka kusikia, sirudi yoyote katika ulimwengu afikirie kuvamia msafara wa dola kubwa ndani ya ulimwengu, Makkah al-Mukarrama. Makuraishi wanakuja na jeshi, wanamwambia, wanatoa ujumbe, hata akiingia Madina tunaingia naye. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anatazama Madina, kuna watoto, kuna wanawake, na hata sio hivyo tu, tukianza vita vile vyangu ndivyo vitaharibika. Mimi nakaa hapa katika uwanja wa Badru, Badru ibn Hidhaf. Tayari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, amiri jeshi analihutubia jeshi lake, watu 310 na kadhaa, akawaambia jamani, Makureishi ndio wanatoka, na mimi mnafahamu vyema ya kuwa ni asili ya Maka, na nyie wengi wenu ni asili ya Madina, mnazungumza vipi kwa hili jambo? Akasimama Ali ibn Abi Talib akamwambia Mtume Muhammadu, tutapambana nao jamba bijambi, tutakuwa na wewe bega kwa bega tukiwapiga vita hao makafiri. Akamwambia kaya Ali. Akasimama mwingine katika watu wa Maka akamwambia ijlisi ya fulan. Akasimama mwingine katika watu wa Maka akamwambia ijlisi ya fulan. Watu wa Madina wakatazamana wakajua na walenga, wakawa akasimama Saad ibn Muadh akamwambia ya Rasulullah, Ukipanda upepo tunapanda, ukiingia baharini tutaingia. Sisi hatutozungumza kama walivyozungumza wana wa Israeli ya kuwa nenda wewe ukapigane na Mola wako, inna hahuna qaidun, sisi tutakaa hapa. Walisema wana wa Israeli kumwambia Musa, lakini sisi hatutofanya, tutapigana na wewe jamban bijambi, bega kwa bega, uso kwa uso, tutawapiga vita makafiri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaanza kulipanga jeshi. Makafiri wameshafika katika uwanja. Vita za zamani ni tofauti na hizi za leo. Ikawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama amelipanga jeshi lake, akataka ushauri kwa maswahaba, wakamwambia tunakaa baada ya bi'ri, baada ya kisima cha maji. Tayari mtume yuko anapanga jeshi, na hapa ndipo mafunzo ya kwanza kabisa ambayo yalipatikana ndani ya ulimwengu, duatul huquq, wenye kutetea haki za binadamu, musliman kana au kafira, Waislamu au makafiri, wasome basi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Analipanga jeshi lake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Wamahu qadahun fi yadihi, ana fimbo yake na kitu ambacho alikuwa akikitumia katika kunywa maji. Mtume anampanga mmoja mmoja. Fakana sahabiyan barizan ani safi, sahaba tumbo lake limechomoza kidogo kwenye swafa. Mtume akamrudisha akamwambia, istaqid ya Sawad, ai istawi ila saf, rudi kwenye safa, kaa vizuri, weka safa vizuri, kaa kama wengine. Sawad ibn Ghazia amesukumwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume anaendelea kupanga safa. Sawad ibn Ghazia ananongona kama binadamu, aujatani waqad ba'athaka Allahu bilhaqqi wal adli, umeniumiza na Mungu kakutuma duniani ukalete haki na uadilifu. Akakaa kimya Sawad ibn Ghazia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akarudi, hajasikia, hajamuelewa Sawad ibn Ghazia, anasitisha majukumu yote ya amiri jeshi, anarudi kwa Sawad ibn Ghazia, anamwambia unasemaje? Akamwambia aujatani, umeniumiza, waqad ba'athaka Allahu bilhaqqi wal adli, na Mungu alikuleta duniani kusimamisha haki na uadilifu, umeshaniumiza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akakaa kimya, akachukua fimbo yake akampa Sawad ibn Ghazia, akamwambia istaqid ya Sawad, ay khudh haqqak, chukua haki yako Sawad ibn Ghazia. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anamtazama Sawad. Sawad akaipokea fimbo. Alivyoipokea fimbo, Umar ibn Khattab akamwambia kijana, hasbuka, tulia. Nini? Kijana akamwambia ameniumiza, mliona, nataka anipe haki yangu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia Umar, acha, anataka haki yake. Umar ibn Khattab akamwambia Mtume, kama ni haki anipige mimi, hakuna shida. Akamwambia sio wewe ulinipiga, aliyonipiga ni Muhammad ibn Abdullah, ni yeye mwenyewe. Umar ibn Khattab akaanza anazungumza Imamu Suyuti katika Mausua, akaanza kuzishika shanabatuhu, kuzipeleka ndevu zake anazigusi. Tayari kishabadilika Umar ibn Khattab anamwambia kijana, nilikuwa nazungumza kwa utaratibu, sasa nitakupeleka nafasi ambapo hutoparidhia, utachafuka kijana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia da'ahu ya Umaru, muache. Akamwambia kijana, sina uwezo wa kusimamia majukumu haya, ameshanikataza Mtume Muhammad. Lakini utapita wapi? Nitakutafuta duniani, nitakuwinda kijana, Madina itakuwa ndogo, nitakutafuta, nitakupata, ukiingia ndani niko na wewe, ukitoka sidhani kuwa utakuwa na Mtume Muhammad. Fasi zote hizo sidhani kuwa utakuwa naye. Na mimi kazi yangu kuanzia hivi sasa, ukiingia baharini tutaingia, ukipanda upepo tunakwenda, ukiingia kwako nitakusubiri utoke, ndio kazi yangu. Hutaki kuchunga heshima kwa Mtume Muhammad, shika heshima. Kijana anamwambia yote hayo nimeshayasikia, lakini sio wewe ulinipiga, yeye mwenyewe ndio aliyonipiga. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akakaa vizuri, anaandaa kupigwa Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini, anaandaa kupigwa Waislamu. Kijana akamwambia, lakini tazama, mimi nguo yangu imefika tu katika sura, kitofu changu ndo natumia, ni kikoi, sina ingine, utavua Mtume Muhammadu. Watu jeshi linatamani kumvamia kijana, wewe unamjua huyu, huyu sio kiumbe wa kawaida, leo nataka kumvua nguo mbele ya watu. Akamwambia ndivyo hivyo, alitumwa kuleta duniani uadilifu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anainua nguo yake, wanamrudisha majeshi. Acha Mtume, amekukosea, Kuzungumza tu kuwa nataka kukupiga tumeshindwa tena na kuvua nguo mbele ya watu. Akamwambia al-adla al-adla bihi qamatu samawati wal ardi, uadilifu uadilifu ndiyo sababu ya ulimwengu, ndiyo sababu ya mbingu na ardhi kuwepo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akavua kanzu yake Mtume Muhammad, kifua chake. Aliumbwa huyu mtu, alipendeza huyu mtu, ni mzuri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khuliqta mubarra'an min kulli aibi kaannaka khuliqta kama tashau afdalu minka ma taraqat aini wa ajmalu minka lam talidi nisau. Mtume Muhammad, uliumbwa utadhani ulichagua uumbwe hivyo, ulichagua uumbwe hivyo. Wewe ni mzuri kwa kweli, ni mzuri. Wanawake mtoto bora hawajazaa kama wewe, na mzuri duniani wanawake hawajamleta, hakuna. Wewe ni mzuri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamsogelea Sawad ibn Ghazia. Sawadi anaichukua fimbo anamsogelea Mtume Muhammad. Alipofika kwa Mtume Muhammad, kama yuaniquhu, akamkumbatia Mtume Muhammad. Mtume akamwambia, mahamalaka ala hadha ya Sawad, kilichokufanya ufanye hichi kitendo sababu ni ipi? Mbona unanikumbatia, ulitaka kunipiga? Akamwambia, laqad hadara ma tara, kile ambacho kinatufikia unakiona, nyakati ni nzito. Fa aradtu an yakuna akhiru ahdi an yamassa jildi jildaka, mimi nilitaka jambo langu la kwanza kutoka duniani mwili wangu gusane na mwili wako. Hivyo ndivyo walitaka masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanamwambia Sawadi, tupishe na sisi tumkumbatie. Anamwambia hapana, hapana, ameshakutangulieni Sawad ibn Ghazia. Hivyo ikaja ikaonekana mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwake Mtume Muhammad, mapenzi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abau an yamaluna walau kana ummana tulaqi alladhi yalqawna minna lamallati. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako Allah, pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Abau an yamaluna walau anna ummana tulaqi alladhi yalqawna minna lamallati. Wameshindwa kutuchoka masahaba hawa, ni watu wa Makka wanawazungumza watu wa Madina, wameshindwa kutuchoka. Wametupa vyote, wametupa wake, wametupa pesa, wametupa ardhi zao, na bado tu wanatuonesha ukarimu. Hata wamama zetu wangelikuwa wanatufanyia hivi wangechoka. Waislamu hawa ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Uonekane upendo wako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zile sunna alizungumza zitekelezeni, yale mafunzo aliyokupeni jitahidini muyaweke katika vitendo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Wangelikuwa wanafanya kile ambacho wanachoambiwa msikitini, wangelipata kheri nyingi na imani zao zingelikuwa thabiti. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama tarehe 17 akawa ameingia vitani, akaianza vita baada ya Sawad ibn Ghazia kumkumbatia. Alivyoianza vita akawa amewafurusha na kuwatokomeza makafiri, aliwaua zaidi ya 70 akawateka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaweka haki ya binadamu ya pili, akawaambia maswahaba, tumeshawafurusha wamerudi nyumbani, na hawa tumewaua na kuna wengine tumewateka. Hawa waliouawa haifai kubaki katika mgongo wa ardhi, lazima tuwazike. Mtume akawa amewaweka katika Biru Kalibe, kisima cha Kalibe ambacho kilikuwa kimekauka maji, akawaweka mmoja baada ya mwingine. Kisha akatoa hotuba yake nyingine, akawaambia, anawaita majina ya Aba Lahabi, ya Aba Jahli, e Abu Jahli, ya Al-Aswi, ewe Aswi. Anawaita majina mmoja baada ya mwingine. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kile Mungu alichoahidi mlichokipata, mimi nimepata. Liniahidi nitakushindeni, nimekushindeni leo, hakuna shaka nimeshakushindeni. Nyie nao umepata nini? Umar akatazama akamwambia Mtume, Atukhatibu aqwaman qad jifu, unazungumza na watu wameshakufa, mbona wameshakufa wakusikii? Mtume akamwambia hapana, ma anta li asma bima aqulu minhum walakinnahum la yamlikuna jawaba, si kwamba unawashinda kusikia, wanasikia lakini hawana uwezo wa kuzungumza, lakini kunisikia wananisikia. Huyu ndio utaratibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliweka, akawaamrisha kufukia, akawaamrisha maswahaba wawafukie makafiri, wakawa wamewafukia. Hasanu akasema maneno yake, wangelikuwa wana uwezo wa kuzungumza wangezungumza, laqalu, wangezungumza asabta wa kunta dharain muswibi, ulikuwa wewe ndio uko katika haki na rai yako ndio ilikuwa rai nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 17 akamaliza, ameshawashinda makafiri. Tarehe 20 fi ukhrayati hayatihi, tarehe 20 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume akaenda Maka za mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwisho wa uhai wake kabisa, unaelekea kwenda mwisho mwaka wa 8, akaenda Maka kufungua mji wa Maka. Alivyofika Maka, Waislamu akafahamu vyema ya kwamba ni lazima kila jeshi likiingia katika mapambano lazima amiri jeshi, kamanda atahitaji kujua idadi ya wale ambao wanakuja kuwapiga vita. Najua Abu Sufiani ndio amiri jeshi, ndio kamanda wao, atataka kujua. Sasa nazungumza mimi Mtume Muhammadu, mtakapopiga kambi katika Shumaisi, hiyo nafasi ya Shumaisi wekeni kambi, mtulie, alafu baadhi ya kundi liingie Maka. Ataingia, atataka kujua. Akishaingia mwemziwieni, mumlete mpaka anifikie, msimubughudhi, msimjeruhi wala msimpigi, mumlete mpaka anifikie Abu Sufyan. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia washeni moto, kila mtu ajitahidi awe na kijinga cha moto awe nacho, kwa sababu Maka waone idadi. Alitoka na watu 3,000 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda kupigana na watu zaidi ya 10,000 na silaha na jeshi, watu wengi mno, jeshi ambalo ni nchi nzima. Lakini utaratibu na siasa zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndizo zilimfikisha baada tawfiki min Allah. Waislamu, Mtume akawa amewaambia na wakatekeleza hivyo. Abu Sufyan anataka kujua huyu ambaye tunakwenda naye vitani ana idadi ya jeshi, idadi ya jeshi lake ni wangapi? Akataka kujua, akasogea, anatoka Maka anakwenda kwenye mpaka wa Maka. Huku jeshi la Mtume liliingia Maka tasallulan, liliingia Maka likamvuta Abu Sufiani likamfikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Waqad nusiba lahu kursiyan, wamemwekea kiti na wakakiacha kiti kingine ambacho atakaa Abu Sufyan. Mtume huku kabla aliwaambia, akifika Abu Sufiani na kuombeni mkitoka kila watu wajigawa watu 20, kundi la watu 20, mko 3,000, 20 20 20. Wale ambao watapita mbele ya macho yangu, mkifika karibu yangu semeni takbira, Allahu akbar. Hivyo ndivyo mtatumia, huku mko na vijinga vya moto. Waislamu watukufu, Mtume akawaambia mkifika kule mwisho mnajitahidi mnaingia barabara nyingine na mnaanza tena mwanzo, mnarudi mnapita tena mbele yangu, asikuoneni Abu Sufyan. Abu Sufyan anahitaji kujua idadi ya jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wanaanza, Abu Sufyan kishawekewa kiti, anatazama idadi, wanapita 10, wanapita 20, 20 imepita, 20 imepita, 20 imepita, 20 imepita kwa mara nyingine, 20. Saa 6 zimekwenda, saa 7 zinakwenda, jeshi linakwenda la Mtume Muhammadu limekasirika kweli kweli. Ametoa amri Mtume Muhammadu, leo hakuna kutabasamu, yuko Abu Sufiani. Leo hakuna kusema utakunjua uso, ni jeshi kweli kweli. Wanakwenda wanarudi pia, wanakatiza namba 1, wanarudi mbele ya uso wa Mtume Muhammadu. Saa 7 zimekatika, saa 8 zimeondoka, saa 9 Abu Sufiani, hawa niko na wahesabu idadi sasa inanichanganya, hawana mwisho. Abu Sufiani anaambiwa saa 10 ondoka, nenda ukawaambie. Mtume akawaambia laisa alkhabaru kalmuayana, za kuambiwa ni tofauti na za kusikia, za kujionea ni tofauti na za kuambiwa. Kile ambacho unakisikia ni tofauti na kile ambacho umekiona. Umeona, hukuambiwa, nenda ukawaambie kile ambacho ulichoona. Abu Sufiani anaondoka, Mtume akamwambia hasbuka, tulia, nataka nikwambie, ukifika huko waambie atakayekimbilia katika nyumba yako Huyo ana amani, mimi sina uhusiano naye kabisa. Na yule atajifungia mlango, huyo ana amani, sina uhusiano naye. Na yule ambaye atakimbilia msikitini, Masjidul Haram, na yeye ana amani kutoka kwangu. Kwa hiyo hawa ambao watabaki barabarani nitawasaka kweli kweli. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akamtuma Abu Sufiani. Abu Sufiani saa moja analieleza jeshi lake, nataka nikuhakikishieni habari za kuambiwa ni tofauti na za kuona. Niliona jeshi jaishan ya ramram, jeshi halina mwisho, halina mwanzo, halina mwisho. Mimi sijui tutapigana vipi, lakini nakuhakikishieni mimi ndo kamanda, mimi ndo amiri jeshi, naingia ndani kwangu. Atakayenifata amepata amani, na yule ambaye ataufunga mlango wake amejifungia ndani ya nyumba, na yeye pia atapata amani. Na yule ambaye ataingia msikitini, na yeye pia atapata amani. Atakayekutwa barabarani, Muhammadi atamtambaratisha. Nilimuona Muhammadi, jeshi lake nililiona. Mtume Muhammad anaingia Maka, watu 3,000, mji hakuna watu. Kuna wakaidi walikuwepo, watu 70 na kadhaa wakaidi. Sisi tutaona mwisho. Aliona mwisho wa vita ni marehemu Mtume, akawasambaratisha dakika 2, akauteka mji wa Maka. Watu wanafungua mlango, ni watu 3,000 ambao waliingia nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Siasa kubwa, upeo wa mbali. Huyu ndio Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini, anawahutubia watu wote. Nasema ma tadhununa anni fa'ilun bikum, mnahisi leo kuwa nafanya nini? Wakasema tunajua kama baba yako alikuwa mkarimu na hata babu yako ni mkarimu, na pia na wewe utafata nyayo za baba yako, na wewe ni mkarimu. Mtume akakaa akawatazama akawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni kuanzia hivi sasa nyie mko huru. Matokeo mawili yaliyotokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaumu Badrin, siku ya Badri, na siku ya kufungua mji wa Maka. Siku ya Badri ndio nawata ula, ndio mbegu ya kwanza na bendera kupeperushwa ya Kiislamu. Hiyo ndiyo siku ya Badri. Amesema Hassan, wa biyaumi Badrin hina tumha wujuhuhum Jibrilu tahta liwaina wa Muhammadu. Siku ya Badri hiyo, wakati tunakata vichwa vyao, aliyokuwa naongoza vita ni Jibrili na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ala sallu wa sallimu ya ra'akumullah ala rahmati almuhda wa ni'mati almusda Muhammad ibn Abdullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Dhi Nurayn Uthman wa Abil Hasanayn Ali wa sittati al-mubashirin Sa'id wa Sa'd wa Ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddah. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma inna lana fi ajwafi al-maqabir aba'an wa ummahat wa jiranan wa jarat wa ikhwanan wa akhawat. Allahumma anis fi tilka al-biqa'i wahshatahum. Allahumma inna al-yahuda qad taghaw wa baghaw, afsadu al-bilad, safaku dima al-abriya, qatalu al-atfal ar-rudda, dhabbahu an-nisaa ath-thakala. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamdu anta Allahu la ilaha illa ant fi samai arshuka wa fi kulli makanin rahmatuka wa sultanuka tu'ti wa tamna wa takhfid wa tarfa wa anta Allahu la ilaha illa anta al-a'azzu al-akram. Arja'ta Musa ila ummihi wa radadta Yusufa ila abihi wa jama'ta liyaquba banihi wa ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim wa anta Allahu la ilaha illa anta لا الحي لا حي حين لا حي وجهك أكرم الوجوه وعطيتك أحسن العطايا واسمك الأعظم أعظم الأسماء وأنت الله لا إله إلا أنت لا رب غيرك ولا شريك معك. نسألك اللهم بمحامدك كلها يا ذا الجلال والإكرام أن تصلي على محمد وعلى آل محمد وأن توتقنا وتوتق رقاب آبائنا من النار. اللهم أتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم أتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم هذا جهدنا فرض عنا. اللهم هذا الدعاء وإليك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان. اللهم هذا الدعاء وإليك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان. آمين آمين آمين.